بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na bayani zetu dhidi ya mahajawira al-ghula, mahajawira waliopituka mipaka kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyotangulia kusema, jambo hili ni wajibu juu yetu, hasa katika mji wetu wa Bomang'ombe, kwa sababu ni sehemu mahajawira wapo na wanazungumza na wanaeneza bidhaa zao kwa nguvu na kuhamasisha watu na kuwapandikizia itikadi zao kwa watu, kupandikiza itikadi zao kwa watu. Na alhamdulillah mambo yanazidi kung'aa kila kukicha, watu wanaelewa tunazungumza na fadhila ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaelewa baada ya kuwa na maswali ambayo hayana majibu kwa mahajawira. Wana maswali ambayo hayana majibu. Ameanza kukosa majibu hayo shekhi wao, Sheikh Tariqa Yahya al-Hajuri al-Haddadi, amekosa majibu kabisa kwenye maswali hayo. Miongoni mwa mambo hayo, mambo yao na itikadi zao mbovu, ni kauli yao kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa. Na sisi tunasimama kwenye msimamo wetu kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakosea kwenye wasailu da'wa. Watuletee salaf aliyewahi kusema kama Yahya al-Hajuri al-Haddadi ad-Dal. Hawana salaf katika hilo, na hilo limedhihirika hata kwa shekhe wao Abdallah Juma Makarate, baada ya kupelekewa swali kuulizwa kuhusiana na kwamba je, kuna salafu aliyewahi kusema kama Sheikh Yahya al-Hajuri? Hakupata salafu wa kumtaja, kamtaja Sheikh Saleh al-Fauzan. Maneno ya Sheikh Saleh al-Fauzan nimewasikilizisha, nimewasomea na yamewekwa kwenye sauti ile yako wazi, hayako na mahajawira. Na Sheikh Saleh al-Fauzan fatwa zake zimesimama juu ya misingi ya ilmu, hana tanakudhati za Hajuri, hana tanakudhati ile mgongano wa maneno wa Yahya al-Hajuri, hana. Na kauli nyinginezo nyingi kusema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama sehemu kubwa ni wahi, kuna sehemu ambayo si wahi. Kauli yao kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam famandunahu, na aliyoko chini yake ikubaliwe kauli yao isipokuwa kwa dalili. Tumebainisha mambo hayo. Kuwatuhumu masahaba radhiallahu anhum, ameanzisha bid'a ya irja. Yote hayo ni katika mambo ambayo tumewaelezea. Mengi nimetaja kwa mukhtasari, na nalazimika kutaja hivi jambo hili likaririwe kwa Waislamu kwa sababu ndio itikadi yetu. Umeelewana? Ndio itikadi yetu sisi, na ndio itikadi ya haki na ya sawa. Sisi tunasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ni wahi. Tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake ni dalili, haihitaji dalili. Alafu tunachokitaka kwa mahajawira ni wakubali kwamba Sheikh Yahya al-Hajuri alikosea katika hilo. Umeelewana? Sheikh Yahya alikosea, sio kuja kusema hata sisi tunasema hivyo. Vipi mashehe wenu wanasema hivi? Wakatae.
Hawezi kukataa katika hilo kwa sababu kuna sauti na vitabu vipo. Sauti na vitabu vipo. Je, Sheikh Yahya kasema au hajasema? Kasema. Maneno hayo ni ya sawa au si ya sawa? Kama si ya sawa, tangazie Waislamu kwamba maneno haya si ya sawa. Sasa mtihani ni pale inapokuwa ulishawahi kutetea kwa nguvu kubwa kweli kweli, ndio inakuwa mtihani hapo sasa kurudi nyuma. Lakini ikiwa mtu anakusudia dini ya Allah, jambo hilo ni lepesi kwake. Leo biidhnillahi alkarim nitajitahidi kwenda haraka haraka, lakini kuna misingi miwili muhimu ambayo nataka tuisome, misingi ya mahajawira katika misingi yao. Tumeelewana? Misingi yao muhimu, kuto kutofautisha kwao baina ya mubtadi'a ad-da'iya libid'atihi wa ghairu da'iya mutaasiyan bil haddadi. Hawatofautishi baina ya mzushi ambaye analingania kwenye bidaa yake na mtu ambaye ni mzushi lakini halinganii kwenye bidaa yake. Na maukifu hii ni maukifu ya Mahmud Haddadi. Umeelewana? Maukifu hii ndio maana wanaitwa hawa ni mahaddadia, hawa ni mahajawira walio katika madhhabi ya kihaddadi, wanafuata njia ile ya Mahmud bin Ahmad al-Haddadi. Hajuri anasema kwa sauti yake, na hii sauti ninayo, sauti hii niko nayo na nimeisikiliza mimi sauti hii. Anasema wa taqsimu al-mubtadi, taqsimu mubtadi'ati du'a wa mubtadi'a ghairu du'a, kugawanya taqsimu al-mubtadi'ati du'atun wa mubtadi'ati ghairu du'atin, kugawanya wazushi walinganizi na wazushi ambao si walinganizi. Wa in wujida fil kutub, hata kama ipo katika vitabu, yani anakubali kwamba maulama wanasema maneno hayo. Wa in wujida fil kutub watawala alayhi almuqassimun, na wakawa wanafuatiliza jambo hilo na kutawalia jambo hilo wale wenye kugawanya vigawanyo hivyo. Liannaka illam tarahu da'iyan fi aqwalihi fahuwa da'iyatun bifi'lihi, ikiwa wewe humuoni akilingania kwa kauli yake, basi yeye analingania kwa kitendo chake. Ala albid'ah, juu ya bid'a yake. Wannasu yanzurun, na watu wanamwangalia. Ikhtarat al'ama bifi'lihi dhalik, na watu watahurika, watadanganyika kwa kitendo chake hicho. Wad'awatu bilqawli walfi'l, na dawa ni kwa kauli na vitendo. Walaysa bilfi'l faqat, na si kwa vitendo tu. Wanabii sallallahu alaihi wasallam salla ala almimbar, shubuha hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali juu ya mimbar, waqala, akasema litaatamu bi, nimefanya hivi ili mjifunze mwige kwangu, walitaalamu salati, na mjifunze swala yangu. Fa'allama an-nasa biaqwalihi wa af'alihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha watu kwa kauli zake na vitendo vyake. Waqalla an tajida da'iyatan mubtadi'a la yad'u bilisanihi illa ila bid'atihi, waqalla an tajida, ni mara chache kumkuta da'iyatan mubtadi'a, mlinganizi ambaye ni mzushi, la yad'u, ambaye halinganii, bilisanihi ila bid'atihi, kwa ulimi wake kwenye bid'a yake. Fa innahu, hakika yeye, yad'u ilaiha bifi'lihi, atalingania kwa kitendo chake. Aqidatul Wasitiya, atalingania kwa kitendo chake. Fahadha taqsimu batilun, kigawanyo hichi ni batil, kabatilisha. Haifai kugawanya mubtadi'a ad-da'iya wa ghairu da'iya. Fahadha at-taqsimu batilun ma alayhi dalilun, ma alayhi dalilun wa ma urif, haina dalili, haina dalili, na wala haijafahamika kwa salaf, yani wa ma urif, na wala haifahamiki jambo hilo. Haya ndio maneno ya Yahya al-Hajuri na ndio tarjama ya maneno yake. Sasa Allahu musta'an. Kabla ya kuongea mengi sana, hebu tuangalie sasa wanachuoni wa Ahlus Sunna wanasemaje. Hajuri amesema kigawanyo hichi ni batilun, hakina dalili. Hebu tuangalie maulama wanasemaje. Baina yetu sisi na mahajawira ni as-salaf na maulama, sio? Tuangalie maulama wanasemaje. Je, wanasema kama Hajuri kwamba kigawanyo hichi ni batil, Alafu mbona tunawaona wao huku mtaani wanatofautisha baina ya maawamu na wasiokuwa maawamu? Ha? Ha, maawamu bwana ina shida, kigawanyo kimewashinda. Si ndio? Kauli hizo hamzisikii? Ina maana ni jambo ambalo liko katika maumbile na ndiyo ilmu inahukumia hivyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Al-Majmu' Fatawa juzuu ya 28 ukurasa wa 205, anasema wa hadha haqiqatu qawli man qala, na hii ni hakika ya kauli ya wale wenye kusema mina salaf wal aimma, miongoni mwa salaf na aimma. Kauli ya wenye kusema, na ndio hakika wa kauli ya wale wenye kusema katika salaf wal aimma na maimam, inna du'a ila albid'i la tuqbalu shahadatuhum, wale walinganizi katika bidhaa zao haukubaliwi ushahidi wao, wala yusalla khalfahum, na wala haswaliwi nyuma yao, haswali nyuma yao, wala yukhadha anhum alilm, wala yukhadha anhum alilm, na wala haichukuliwi kwao ilmu, wala yunakahuna, wala hawaozeshwi. Fahadhihi uqubatun lahum, na hii ni adhabu kwao. Umeelewana? Wanafanywa hivi kwa sababu ni adhabu, makemeo. Umeelewana? Sio kwamba ni haramu mambo hayo. Wanafanyiwa hivi ni adhabu kwao, ili wakome na ile wanayofanya katika bidaa zao. Walihadha hatta yantahu, mpaka wakome na hizo bidaa, kutangaza bidaa zao. Walihadha, na kwa sababu hii, maneno haya ni ya nani? Ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Walihadha, na kwa sababu hii, as-salaf yufarriqun, wanatofautisha baina ad-da'iya wa ghairu ad-da'iya au ghaira ad-da'iya, wanatofautisha baina ya mwenye kulingania kwenye bid'a na ambaye halinganii kwenye bid'a. As-salaf yufarriqun. Hajuri anasema tafriqi hii taksimu hii ni batil. Na sisi tunafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salaf, sio ufahamu wa Hajuri. Umeelewana? Kwa hiyo tunaachana na haya maneno. Haya maneno ni batil. Haya maneno ni batil ya maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri. Haya. Turudi kwa Imam wa jarh wa ta'dil katika zama hizi. Huyu ni imam, hata kama mahajari wanamchukia, ni imam katika jarh wa ta'dil, Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Alimradi kuna mtu mmoja anaitwa Falih al-Harbi. Huyu ni Hajuri wa Saudia huyu. Baadhi ya maulama wanasema watu wa mamlaka Allah amewapa mtihani kwa Falih al-Harbi, na watu wa Yaman Allah amewapa mtihani kwa Yahya al-Hajuri. Hawa ni walinganizi wakubwa wa bid'a ambao wamesumbua, na wote hawa Sheikh Rabi amepambana nao, wote hawa kapambana nao mpaka amewabainisha hali zao. Huyu Falih al-Harbi anamuita Sheikh Fauzani ni jahili. Nimeshasikia huyo mtu huyu. Lajna daima wale majuhalan. Falih al-Harbi. Yani usulubu ni ule ule wa Hajuri. Anaweza akashuka aya hapo, unaweza kusema ni kompyuta imerekodiwa hivi. Shuka aya. Kija ukimuuliza sasa maana yake nini, wali shahid kama Hajuri vile vile haelewi. Alafu anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani jahil huyu. Kiingia kwenye YouTube andika Falih al-Harbi, radi zake kwa Lajna Daima, radi zake kwa Sheikh Saleh Al-Fauzani, utasikia maneno ya ajabu ya kipumbavu kabisa. Sasa Sheikh Rabi aliandika kumjibu huyo Falih al-Harbi miaka hiyo, anamjibu msimamo huo huo akaja nao Yahya al-Hajuri tena. Kwa alichokifanya Sheikh Arafat, kachukua ile radi ya Sheikh Rabi kwa Falih al-Harbi kaileta hapa. Umeelewana? Kaileta hapa. Sheikh Rabi alimjibu Falih al-Harbi kuhusiana na maneno haya katika kitabu Al-Majmu'u Al-Wadhih fi raddi manhaj wa usuli Falih, ukurasa wa 53. Al-ilhaq bil-mubtadi'ati laysa ala itlaqihi 'inda as-salaf wa a'immatihim. Al-ilhaq bil-mubtadi'a, watu kuunganishwa na wazushi, laysa ala itlaqihi, sio kwa itlaqi yake, sio kwa kuachiwa tu.
Kwa nani wanasema maneno? Inda salaf wa aimatihi, kwa masalaf na maimamu wao, kama Sheikh Ibn Taymiyyah, si ndio? Kwa salaf na imamu zao na maimamu wao. Bal farraqu baina ad-da'iya wa ghayra ad-da'iya, bali as-salaf na a'immatu salaf wametofautisha baina ya wale walinganizi na wasiokuwa walinganizi. Fahadharu min ad-da'iya min mujalasa wa min mujalasatihi wa akhdhi al-ilmi anhu, wakatahadharisha kukaa na yule mlinganizi wa bid'a na kuchukua ilmu kwake. Bal idha tamada fil inadi wad-da'wa ila bid'atihi qad yahkumuna biqatlihi, anapoendelea na inadi na ubishi na kulingania kwenye bid'a yake, wakati mwingine wanamhukumu, wanamuua, kama alivyofanya Khalid bin Abdullah al-Qasri kwa Ja'd ibn Dirham, ndio as-salaf alishuka akamuua. Kwa nini? Anasema lam yukallimu Allahu Musa taklima, Allah hajamzungumzisha Musa. Anapinga sifa ya kalam kwa Allah, bid'a hiyo, sio? Khalid bin Abdullah al-Qasri akashuka akamchinja yule jamaa kulinda mjtama, kwa sababu anafanya inadi. Tumeelewana? Hiyo ndo madhhabu ya salaf. Li'annahu indahum adarru min quta'i at-tariq al-muharibin lillahi wa rasuli, kwa sababu hawa wana madhara zaidi kuliko majambazi, kuliko majambazi. Hukumu ya majambazi ni kuuawa, na hawa wanapewa hukumu ya majambazi. Wa amma ghairu da'iya min as-sadiqin al-ma'munin, ambao sima walinganizi katika wale watu wa kweli ambao waaminifu, faqad akhadhu minhum al-ilm, wakati mwingine kuna baadhi ya ilmu huchukuliwa kwao, kuna baadhi ya ilmu huchukuliwa kwao hifadhan au hifadhan ala sharia, kwa ajili ya kuhifadhi sheria ya Allah, kwa ajili ya kuhifadhi sheria, wa hadharan min an yadhi'a shay'un minha, na kuhofia isije ilmu ikaondoka. Nakuta ilmu fulani anayo fulani peke yake, kwa haja watu wanaenda wanachukua ilmu ile kwake, umeelewana? Kwa kulinda hifadhi ya sheria isije ikaondoka na ilmu ile isiondoke. Haya ndo maneno ya maimamu Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kuna tofauti kubwa baina ya maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na maneno ya Yahya al-Hajuri al-Haddadi. Sidhani kama mimi nina taaliki katika hilo. Kwa mujarrad wa kuwasomea tu na kuwatafsiria mmeelewa. Sasa kinachotakikana kwa Abdallah Makarate watupe majibu ya maneno haya. Sio waseme hata sisi Hajuri kagawanya, amesema kigawanyo hichi ni batil. Tunataka majibu kwenye maneno haya. Na sisi tunajua manhaji hii ni manhaji ya kina Falih al-Harbi na kina Mahmud Haddad. Wakiitwa ni mahajawira na ni mahaddadia wasikasiriki, kwa sababu ndio njia yao. Ndio njia yao hiyo. Kwa hiyo wawaelezee watu kuhusiana na haya maneno ya Yahya al-Hajuri kama wana wajibu ya kuyafanya yawe sawa. Kwa sababu katika kanuni yao hamlul mujmal ala al-mufassal. Waangalie namna ya kuyafanya yawe sawa sawa ikiwa wataweza. Hiyo ni msingi miongoni mwa misingi ya mahajawira. Hawatofautishi baina ya mubtadi'a ad-da'iya wa ghairu ad-da'iya. Mubtadi'a mwenye kulingania kwenye bid'a na asiyelingania kwenye bid'a yake. Katika misingi mingine walionayo mahajawira, miongoni mwa misingi ya hatari mibaya mno ni kauli yao, ni itikadi yao ya kutaja makosa ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakiwaiga marawafidh. Yani ni mabingwa wa kutaja makosa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo ni mahodari pia wa kutaja makosa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni itikadi yao, kwa maana hata ukiwakataza hawakomi, kwa sababu ndiyo itikadi yao hiyo. Makosa ya maimamu Abu Hanifa, angalia wanavyomshambulia, wanaweka muhadhara. Alafu ukiwauliza hamna mambo haya, yapo, kitabu hichi kimeandikwa mwaka wa 100 na ngapi, sio? Sasa hivi vitabu vina adabu yake namna ya kusoma. Hii ilmu inachukuliwa alilmu bitalaqi, si ndio?
Ilmu ina kwa mapokeo, ilmu haichukuliwi kwenye vitabu mujarrad alkutub. Ilmu ni kwa mapokeo, watu wanachukua ilmu kutoka kwa maulama, unapewa misingi ya kusoma vitabu hivi. Sasa hawa hawana misingi hiyo, ndio maana unaona wanakosea mno. Sijui Yahya al-Hajuri imekuwaje, maana yeye amesoma kwa Sheikh Muqbil bin Hadi, huenda ni itikadi yake mbovu. Dhikru al-Hajuri mathalibu sahaba, kutaja Hajuri makosa ya masahaba, makosa yale ya masahaba. Taasiyan birrawafid, akiwaiga marafidha ashia ithna asharia, anawaiga mashia a'da'u sahaba ambao ni maadui, a'daa as-sahaba, maadui wa masahaba. Ma'a za'mihi, pamoja na madai ya Hajuri, anna ba'dha as-sahabati, kwamba baadhi ya masahaba sharaku fi qatli Uthman radhiyallahu anhu, walishiriki katika kumuua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Na haya ni kwa sauti, haya ni kwa sauti ya Yahya al-Hajuri, sio kwamba amesingiziwa, ni sauti yake ipo na amenukuu na pia ameandika kwenye vitabu. Kuna kitabu kimoja amekiandika, pia amekiandikaje katika Mafaridu Sahaba, Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhal akamradi Yahya al-Hajuri na akadhihirisha ujinga wa Hajuri kwenye ilmu ya hadithi. So anasema amezeeka, kaona ilmu haizeki, bali wazee ilmu zao zina baraka. Ndio hivyo mahizbi wakianza kuwakimbia maulama, amezeeka huyu, na maana watafute vijana sasa, hudathaul asnan, vijana wadogo wadogo ndio hawa sasa kina Abdullah Juma, sufahaul ahlam. Sisi hatutosheki na sisi, tunachukua elimu kwa wazee kama hao kina Sheikh Rabi na Sheikh Saleh Al-Fauzani. Sasa Hajuri, angalia kwenye Ahkamul Jumaa, kitabu chake Ahkamul Jumaa wa Bid'ah, anasema qultu, nasema wadhālika li'adami ismatihim, na hilo ni kwa sababu masahaba si maasumu. Si pia tunasema masahaba si maasumu, sio? Anil wuqu'i fil khata, hawajakingwa wao kuingia kwenye makosa. Anaanza kutaja sasa makosa ya masahaba. Wa ma'arakatu al-Jamal wa Siffin, vita vya Jamal na Siffin, wa tarami ashaba Quba bil hijara, vita vya Jamal na Siffin, masahaba walipigana wao kwa wao, na masahaba wa Quba walikuwa wakipigana mawe. Wa mukhasamati Zubair li baadhi al-ansar, na ugomvi wa Zubair bin al-Awwam kugombana na baadhi ya maansar fi saqiyati ard, katika kunyeshelezea ardhi. Wa qissati Sharik ibn Samha ma'a zawjati Hilal ibn Umayya, kisa kile cha sahaba yule Sharik ibn Samha, mambo ya tuhuma za zinaa na nyingineyo. Wa qissati al-Juhaniya, mwanamke wa Kijuhani. Wa qissatu Himar alladhi kana yashrabu al-khamr wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidarbi. Anataja tu, ndo anamwita sunni huyo, Anataja na kisa cha huyo Himar anaitwa Abdullah radhiallahu anhu, ni sahaba ambaye alikuwa akinywa pombe, hali ambaye alikuwa anakunywa pombe, Mtume akaamrisha achapwe. Anazungumza tu, anataja makosa ya masahaba radhiallahu anhu. Wa qissatu thumma qala, kisha Mtume akasema innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Wa qissatu ikhtilaf Umar ma'a Abi Bakar baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ile ugomvi wa Umar na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, tena mbele ya Mtume, kama Jalala vile, kama Jalala yule Shia anayetukana masahaba mbele ya Mtume anagombana Abu Bakar na Umar. Allahu musta'an. Hina qadima wafdu Bani Tamim, hadha yaqul ya Rasul Allah amir fulana lirajulin minhu. Abu Bakar anasema mpe uamiri fulani, lirajulin minhum, ambaye ni mtu katika ukoo wao. Na huyu Umar anasema amir fulana lirajulin minhum, mtu katika ukoo wa kina Umar. Ugomvi Abu Bakar na nani? Na Umar. Wa hadithatul ifki, na kisa kile cha ifki cha mama Aisha radhiallahu anha, ambacho Allah amekielezea katika suratu An-Nur, bima fiha min al-ikhtilaf wal musababa fima bainahum, ikhtilaf ya masahaba na kutukanana matusi waliotukanana baina yao. Hajuri huyo, Hajuri huyo, masahaba wametukanana baina yao.
Hatta sakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kalam, mpaka Mtume sallam akanyamaza kwa namna masahaba walikuwa wakitukanana. Wajaala yuskituhum wa yuhaddihuhum, Mtume sallam akawa anawanyamazisha na kuwatuliza. Hajuri huyu. Wabi'u dhalika ar-rajul li ba'd at-ta'am fi asfalihi aw wasatihi balal, na yule sahaba alikuwa akifanya ghishi, utapeli kwenye sokoni, anauza chakula chini kina maji. Hajuri huyo. Huyu ni Hajuri huyu. Anataja makosa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kimuuliza hayapo, yapo hayapo haya kwenye bidaya tu ni haya mitaji Ibn Kathiri. Ndio ujinga wao mahajawira. Hawaelewi. Hawaelewi. Tunaendelea. Wakhtilafu baina almuhajirina ma'a ba'd al-ansar, na ile ugomvi baina muhajirina na ansar. Wale sema mpaka kaitana ya lal muhajirin ya lal ansar, nakumbuka anataja namna walivyokuwa wakigombana, wakawa wanaitana. Mtume salama akawaambia abidaa wal jahiliyah wa baina wa ana baina adhhurikum da'uha fa innaha muntina. Akasema Hajuri wa musharakatu ba'dhi sahaba, na kushiriki baadhi ya masahaba fi qatli amiri almu'minina Uthman radhiyallahu anhu, na kushiriki baadhi ya masahaba kumuua amirul mu'minina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Hii ndio itikadi ya mahajawira kwamba masahaba walishiriki kumuua Uthman radhiyallahu anhu. Wa qatl Usama bin Zaid lirajulin kana mushrikan thumma qala la ilaha illa Allah, na yule alipouliwa yule mtu aliyosema la ilaha illa Allah, anasema Usama bin Zaid, lakini asili ilikuwa ni Khalid au ni Usama bin Zaid? Usama bin Zaid alimuua yule mtu alikuwa anasema la ilaha illa Allah. Faqama Mtume akaenda kwa Mtume sallama, Mtume sallama akakasirika sana, faghadiba Rasulullah sallama alayhi wa qala aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Faqala Usama akawa anasema kana mutaawidhan, alikuwa anajikinga tu, hasemi lillahi, anajikinga tu. Qala fatashta an qalbi, Mtume akamwambia umepasua moyo wake, fatashta min qalbi, yani umeuangalia moyo wake ndani ukajua ni kweli alikuwa anafanya mutaawidhan. Mtume akamwambia utaifanya nini la ilaha illa Allah, sio? Wa qatl sahabati lihisli walid Hudhaifa, na masahaba kumua baba yake Hudhaifa mzee al-Yaman. Hajuri huyo hapa anatiririka. Imamu Thaqalaini huyo, Alipomua baba yake Hudhaifa radhiallahu anhu. Wa fatwa Abi Musa fi mirath, na fatwa ya Abi Musa katika mirathi ukht wa binti libni khata'an, Abi Musa alikosea katika mirathi. Hajuri huyo. Sasa hii homework makaratea afanye haya mahesabu haya ikiwa anajua faraidhi, atupe mirathi ya ukhti wa binti wa binti libni. Amalu manziliya. Allahu musta'an. Huyo ndo Yahya al-Hajuri. Hapa bado yanaendelea mengi, lakini Hajuri anataja makosa haya katika kitabu Ahkamu al-Jumaa, makosa ya masahaba radhiallahu anhu. Ukiwauliza kwani hajathibiti haya? Hayapo, anakuletea bidaa tu ni haya, njoo tuwasomee. Ni sawa. Nini manhaji ya Ahlus-Sunna? Ni ipi manhaji ya Ahlus-Sunna kuhusiana na mambo hayo? Hilo ndo swali la msingi, sio? Ni ipi manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, manhaji ya salaf kuhusiana na hayo yaliyotokea kwa masahaba radhiallahu anhu? Jambo gani inatakikana tuwaambie watu? Je, tuyataje kama alivyotaja Hajuri hivi? Tuyakariri, tutaje, tuwekee na muhadhara au tufanyaje? Hilo ndio swali la msingi. Hilo ndio swali la msingi sana kwa mahajawira, na ndio jambo ambalo wamelikosa. Haya, Sheikh Arafati anasema, Sheikh Arafati Muhammadi anasema hadhihi tariqatu ahli albid'i, njia hii ya Hajuri ni njia ya watu wa bid'a, sio njia ya Ahlus-Sunna. Na sisi tunasema hivi kama alivyosema Sheikh Arafati, na ndiyo madhhabi ya Ahlus-Sunna. Hii ni njia ya watu wa bid'a, walaysat tariqatu ahli sunna, na hii si njia ya ahli sunna. Fa inna manhaja ahli sunna fi sahabati, kwa hakika manhaji ya ahli sunna kuhusiana na masahaba. Kuna aqida tahawia, Hebu ilete aqida tahawiyya. Sheikh ametaja hapa kidogo kidogo, na mimi niangalie kwenye aqidatul wasitiyya. Tusomeane manhaji ya Ahlus-Sunna kuhusiana na masahaba. Watu wasomeshane aqida. Watu wasomeshane kutubu za aqida kama hizi. Fungua pale wa ulama usalaf na sabiqin. Madhhabu ya itikadi ya Ahlus-Sunna ni hii ifuatayo. Tunaangalia kwenye aqida tahawiyya. Kwenye aqida tahawiyya Ahlus-Sunna wanasemaje kuhusiana na mambo kama haya? Je, tukae na sisi tuanze kuwatajia leo? Leo jamani tunasomeana, ha? Tunasomeana Abu Bakar Siddiq alivyotukanana na Umar leo. Ha? Tuseme hivyo. Sisi tunasema hivi, wa ulama usalaf, na maulama wa salaf min as-sabiqin, katika wale as-sabiqun. Wa kwanza anaingia ni Abu Bakar radhiallahu anhu, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, ndio. Wa ulama salaf, na maulama waliotangulia, min as-sabiqin, katika wale wa mwanzo, wa man ba'di wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, min at-tabi'in, ambao waliofuatia, ahli al-khairi wal athar, ni watu wa khairi na ni watu wa athar, wa ahli al-fiqh wan nadhar, na ni watu wa fiqhi na nadhar. La yudhkaruna illa bil jamil, hawatajwi isipokuwa kwa uzuri. Hautujaambiwa hawakosei, lakini hawatajwi isipokuwa kwa mazuri. Umeelewana? Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wa man dhakarahum bisu'in, na mwenye kuwataja kwa ubaya. Ukasikia mtu anamtaja Abu Bakar radhiallahu anhu, Uthman, masahaba wale kwa ubaya, jambo ambalo haezi kuelekezewa baba yake akakubali. Akisema kwa nini kwa ubaya? Baba yako tunaweza tukamwambia maneno haya, baba yako alikuwa anakunywa pombe akachapwa bakora, sio? Inawezekana ukamwambia mtu baba yake alikuwa anafanya hivi akafurahi. Kama ambavyo hatufurahi kwa wazazi wetu, pia hatufurahi kwa masahaba wetu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Waman dhakarahum bisu'in, na mwenye kuwataja hawa kwa ubaya, fahuwa ala ghairi sabil, hayuko katika njia ipi? Wayatabi ghaira sabili almu'minin. Hawa si masalafi, hawa si ahlus sunna, ndio maana wanawataja masalaf kwa ubaya. Wamekhalifu msingi wa itikadi ahlus sunna wal jamaa. Ukisikia mtu leo anasimama anaanza kumtani Abu Hanifa, ujue huyo fahuwa ala ghairi sabil.